Karibu.
Makubwa. Yaani watu na hela ya kodi hawana, lakini hela ya kumweka mwanamke ndani na kumhudumia ipo. Okay, shida yangu sio wewe dada. Hebu nitie mwenzio huko ndani malizane naye.
Huyo unayemuulizia hapa hata hayupo. Ila mimi nimeshajua shida yako. Bila shaka itakuwa mkuja kufuatilia hela yako ya kodi ili ujue kama imepatikana au vipi.
Kumbe alishakwambia kama anadaiwa. Haya, nataka kujua mmefikia wapi kuhusu hela yangu.
Shika. Hii ni pesa ya miezi 6. Bila shaka baada ya hapo utakuwa hutudai tena.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa jamani. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa jamani.
Pole sana Mama Judi. Najua ni jinsi gani inakuuma, lakini hiyo tayari ni mipango ya Mungu. Haupaswi kuendelea kulia kila siku. Kwa hiyo piga moyo konde mamangu.
Hamjui tu mimi ninavyoumia. Hamjui mimi naumia kumpoteza mwanangu. Mimi Judi nimemzoea. Judi ndo alikuwa rafiki yangu mimi. Judi alikuwa shoga yangu. Judi alikuwa kila kitu kwangu mimi. Mimi Judi akilala namuona, akiamka namuona mwanangu. Leo mwanangu mimi simuoni tena mimi Judi. Na kingine kinachoniuma, nimempoteza mwanangu katika mazingira ya kutatanisha. Sijui hata nitamwona wapi mimi tena Judi wangu mimi sijui. Bora Mungu hata angenichukua mimi, akimwacha Judi, mimi ningekufa mimi tu, mimi jamani.
Usiseme hivyo Mama Judi. Unamkufuru Mungu. Kumbuka hata sisi ndugu zako inatuuma. Msiba sio kwako peke yako. Lakini hatuna la kufanya kwa sababu ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo tafadhali dadangu, usiongee kupitiliza, unakosea.
Judi alikuwa mjui baba yake. Hakuwahi kumuona baba yake hata siku moja. Hakuwahi mwanangu mimi jamani. Amekuja tu juzi, juzi tu kamuona baba yake. Tena mwanangu ndo anafariki. Alikuwa ananiambia mama nitasoma. Mimi mama nitasoma kwa juhudi. Mama mimi kuanzia leo nitaenda shule kwa bidii zangu zote. Mwanangu ndoto zake hakuna tena, hakuna, zimezimika. Unadhani mimi nitaongea na nani? Mimi nalala na nani tena? Nani nitamuita mtoto? Mimi nani nitaniita mama? Mimi nani mimi? Nani mimi nitaitwa tena mama na nani? Hayupo Judi mimi jamani.
Kitaka kuona utofauti wa kwako wewe na wengine ni pesa.
Kuna watu wakiwa nazo wanajikuta wao sio watu tena, wengine wanajikuta ni miungu watu, wengine wanajiona wanaweza kwako wewe.
Mama mwenye nyumba, habari yako?
Kuna watu wakiwa
Salama.
Bila shaka utakuwa umetokea nyumbani umenikosa. Okay, mimi nikutoe hofu tu mama yangu. Mpaka sasa nimeshafikia mahali pazuri kuhusiana na ile pesa ambayo unaonidai. Nimeshapata angalau pesa nusu, kwa hiyo natarajia mpaka jioni nitakuwa nimemaliza lile jambo. Kama sio jioni basi kesho asubuhi.
Hivi wewe unanichukuliaje yani labda? Unanionaje kwa mfano yani? Eh? Tuseme unanijoki au maana wakati hujalipa deni lako haukuwa hivyo wewe. Sasa hivi naona una mbwembwe kibao.
Nakujoki? Nakujoki vipi sasa mama? Wakati mimi nazungumza hapa kuhusiana na kodi yako. Na wewe mwenyewe mara mwisho unakumbuka mpaka unanifungia mlango, manake ulikuwa unahitaji kodi yako. Sasa hivi nashangaa kuona eti unastaajabu kuhusiana na hiki ambacho ninachokiongea.
Wewe si ulimwachia maagizo mwanamke wako? Nimefika hapa amenipa hela yote ya miezi 6. Sasa naona unajishaua. Unajishaua nini? Au ndio vile maskini akipata kuna vitu huliambwata?
Mbona sielewi mama? Mke wangu amekupa pesa, yani sielewi unazungumza nini?
Hunielewi nini? Hebu niache mimi na ulimbukeni wako. Ovyo.
Nataka kuona utofauti wa kwako wewe na wengine ni pesa. Kuna watu wakiwa nazo wanajikuta wao sio watu tena, wengine wanajikuta ni miungu watu, wengine wanajiona wanaweza kila kitu, wengine wanyanyasa watu wenye hali ya chini. Pesa, pesa, pesa inatufurahisha. Pesa, pesa, pesa na inatutesa. Pesa inafanya watu wengine tuingie kwenye njia ambazo sio salama. Mungu nisaidie, nipe riziki nami nitulie, natapatapa.
Sasa mbona umerudi bila masofa? Na wewe uliniambia unaenda huko, unaenda kununua masofa urudi nayo. Cha ajabu nakuona unarudi mikono mitupu.
Wewe acha tu shoga yangu. Nilikoenda si nimekutana na mtu ninayemjua. Mbaya zaidi alishawahi kunisaidia. Nimeshindwa hata kuyachukua hayo masofa yake.
Sasa ndugu yangu, mbona sikuelewi? Swala la kwenda kununua masofa na kukutana na mtu ambaye unamfahamu alishawahi kukusaidia vinahusiana nini?
Shoga yangu, kiukweli yule mtu ambaye mimi nimemuona ni mtu ambaye amenisaidia kipindi ambacho nilikuwa yani nusu nife. Kama nilivyokuambia, yule mtu alishawahi kunisaidia. Kwa hiyo hata mimi nilipofika pale kumkuta kwenye situation kama ile, nimejikuta najisikia vibaya. Ndio maana hata nikajikuta napata moyo wa kutaka kumsaidia. Hivyo nimeona hata kama ningenunua hayo masofa yake, nisingekuwa nimemsaidia, zaidi ningekuwa nimemrudisha nyuma tu kimaendeleo. Kwa hiyo nilichoona kikubwa cha kumsaidia, bora tu nimpe hela nusu ili aweze kutatua matatizo yake. Ila sio kama nimempa bure, nimemkopesha tu.
Yaani shoga yangu wewe ni bule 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 ya gari. Yaani unaharibu mipango yetu ambayo tumeipanga. Tununue vitu kwa ajili ya kwenda kupanga chumba tukae. Unaharibu kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye alishawahi kukusaidia. Kweli zimu wewe? Mbona unanifanya nianze kuwa na wasiwasi na wewe? Yaani mpaka najiuliza ni kitu gani kikubwa alichokufanyia katika maisha yako mpaka inafikia hatua ya kuharibu mipango yetu kwa ajili yake yeye.
Kiukweli shoga yangu, hata mimi sijui nini kilinisukuma mpaka kufanya vile. Ila huwezi jua mipango ya Mungu. Mimi naamini kila kitu kitaenda sawa.
Na hata kwenye hili swala la kupanga, kila kitu kitakuwa tu poa.
Haya bwana, hiyo pesa si yako, utajua mwenyewe. Umeonga, umegawa, shauri yako. Kikubwa tu tufanikishe ili tupate kuhama hapa.
Natafuta pesa, pesa, e Mungu nisaidie, nipe riziki na mimi
Buda. Buda. We Buda.
Mm.
Maimuna ndo nani?
Maimuna? Wewe umemjueje Maimuna? Mimi simjui Maimuna mimi.
Buda, usijizime data. Kwa hiyo mimi nikueleweje kwamba Maimuna ndo nani au nimemjuaje Maimuna?
Sasa mimi hapo nitashindwa kukupa majibu yanayoeleweka kwa sababu wewe umeniamsha nikiwa nimelala, na hata vile kuzungumza nilizungumza kwa sababu ya usingizi. Sijui unanielewa. Mi huyo mtu wala simjui. Kwa nini umeniulizia hivyo kuhusu huyo Maimuna?
Mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu tumelala hapa unaweweseka unamtaja Maimuna. Ndio maana nataka kujua huyo Maimuna ni nani ambaye unalala unamuota mpaka unataja jina lake.
Oho. Kumbe ndoto. Unajua mke wangu, mi nikuelekeze tu kuhusu ndoto. Ndoto ni kitu cha kuota wala hakina ukweli ndani yake. Kwa mfano weye, kuna siku hapa mi niliota umepatwa na korona, nakwambia korona ikakunyodolosha we ukafa, tukakuzika. He, naamka asubuhi na kukuta nje pale waosha vyombo, huku waimba kijimbo chako kile. Mwanamke huruka. Kwa hiyo mke wangu, wewe usidili na ndoto, dili na mimi, kwa sababu mimi mwenzako nilikuwa basi naotaga. Nikilala naota na mihera, niko kwenye jumba kubwa kasili lile kama la kina nani wale kwenye yale mamuvi ya mapanga, umeona. Lakini eti asubuhi na hatamia basi niko mwenyewe tu mkavu. Hii ndoto sio hata kuiweka kichwani. Mimi nakwambia mi ndoto hii ya kuiachia huko. Manake haya sana kuuliza kwa mfano kama yule mtu aota yule yuko baharini. Yuko baharini labda anaogelea. Afu asubuhi ajikuta mkavu. Siuoni uongo huo? Sasa ishu kubwa ambayo ipo hapa, mi achoka. Ataka alale, alafu kesho tutazungumza vizuri, wala usiwe na pressure. Mi nipo wa kwako.
taniua mie maisha. Oh, oh, oh.
Haya maji ni kwamba nimesahau kufunga au humu ndani kuna mtu? Na kama kuna mtu amepitia wapi? Ngoja nione.
Wanda, umefika muda gani hapa? Maana sijategemea kama ningekukuta ndani.
Nimefika mapema tu. Hata hivyo usijali, maana ndo nilikuwa najiandaa kwa ajili yako wewe mpenzi wangu. Hata hivyo nikutoe hofu, nimekubali lile ombi lako la kuhitaji kuishi na mimi, ila kwa masharti.
Masharti gani?
Nimekubali kuishi na wewe, lakini sio hapa duniani. Nitahitaji twende tukaishi huko kwetu ujinini.
Lakini Wanda, kwa nini tusibaki tu tukaishi hapa duniani? Kwa sababu huko ujinini sidhani kama naweza kuwa na marafiki ambao labda nikapiga nao story tukabadilishana mawazo. Kwa nahisi kama sitokuwa comfortable. Mimi naomba tubaki tu hapa.
Ni kampani gani ambayo unahitaji wakati mimi ndo kampani yako? Na pia ni rafiki gani ambaye unamhitaji wewe wakati mimi ndo rafiki yako? Nisikilize Gozi, mimi ndo nitakayekupa kampani na mimi ndo nitakayekuwa rafiki yako. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, inabidi tuondoke.
Sasa mbona haraka hivyo? Kwa nini usingenipa muda basi hata nifikirie juu ya hili? Kwa sababu sio jambo ambalo naweza nikakurupuka. Maana sijawahi kuwaza kabla kama naweza nikaondoka nje na dunia hii na nikaishi nikawa vizuri.
Hatuna muda Gozi, inabidi tuondoke sasa hivi kama kweli unanihitaji. Je, upo tayari kuondoka na mimi? Gozi. Gozi.
Gozi. Gozi.
Nancy, umefika saa ngapi hapa?
Gozi, hivi unajua una hatari wewe? Unawezaje kulala hapa ilhali umeacha milango yote wazi, kuanzia geti paka hapa ndani pako wazi? Vipi kama wezi wakiingia? Si unaweza ukaibiwa jamani.
Ya, usijali. Na uhakika hakuna mtu ambaye anaweza kuingia humu ndani, kwa sababu najua mazingira ya kwetu alivyo, na pia sio rahisi eti mimi nimelala hapa sebuleni alafu mtu aingie aibe, nisimsikie nisimuone. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa mbona mimi nimeingia mpaka nakusogelea na bado hujanisikia?
Wewe umepata ujasiri wa kuingia kwa sababu ni mtu ambaye unanifahamu, unajua hata kama ningeamka ghafla kisingetokea chochote kile. Lakini kwa mwizi hawezi kupata ujasiri huo, lazima afanye research kwanza, wenyewe hawapo ndo aje kuiba.
We haya tu, endelea kujiamini hivyo hivyo.
Vipi lakini mbona imekuwa ghafla hivyo? Unakuja kwangu bila taarifa. Vipi kama ungenikosa?
Amna, mimi nilikuwa napita tu, kwa hiyo nikaona sio mbaya nije hapa kwako nikusalimie. Na vipi kuhusu mwenye nyumba yako? Ulimalizana naye?
Ya, mwenye nyumba nimeshamalizana naye. Kiukweli namshukuru Mungu kwa hilo. Na kuhusiana na ile pesa yako, hivi leo ndo nilikuwa nimefikiria kukutumia kwa sababu tayari nimeshaipata.
Wow. Gozi wewe ni mpambanaji sana. Yaani naamini kama angekuwa mtu mwingine, sasa tungekuwa tunazungushana, tunapigizana kelele. Wewe ni mpambanaji sana, nimefurahishwa na hilo kwako.
Nashukuru sana. Na hata hivyo mimi nimefurahi sana kwa uwepo wako hapa. Nimefurahi wewe kuja kunitembelea. Kiukweli natamani hali hii ingekuwa endelevu. Siku yoyote ile ikitokea umekuwa bored, basi unaweza ukaja tukapiga story, tukabadilishana mawazo. Ni kitu ambacho kimenipa faraja sana siku ya leo. Sasa Mimi nafikiri kabla sijakuchosha zaidi na maneno yangu, labda nikakuchukulie maji kwanza au kinywaji chochote, alafu tukae sasa ili tuweze kupiga story. Nafikiri itakuwa poa sana.
Hapana, kama nilivyokuambia, mi nilikuwa napita tu, nikaona nipite nikusalimie. Kwa hiyo ni muda sasa, itanibidi niondoke.
Basi mimi nafikiri nikusindikize sasa. Twende nikutoe.
Sawa.
Pesa inanitesa, money, money, pesa inanitenga na marafiki. Pesa hiyo ni pesa, umenifunza mengi. Money, money, pesa unaleta furaha, maumivu karaha wewe. Pesa wewe pesa wapatikana wapi? Money, money, pesa ndiyo inayonitesa na kuninyima utu. Pesa